Wakiitwa wenye sura mbaya mimi siwezi kwenda. Umenielewa vizuri. Lakini pia wakiitwa handsome boy siwezi kwenda pia. Lakini najijua mimi ni good looking, umenielewa vizuri. Kwa hiyo akasemaje zaidi? Mimi nifahamishe, akasemaje zaidi?
Kwa hiyo akawa anazungumzia tu kwamba Fid Q ni wanaume wa namna hiyo, yani akawa ametolea mfano kama wewe.
Yaani kwamba ananiona mimi katika aina hiyo ya wanaume.
Yeah, wanaume ambao kwamba yeye anawakubali.
Lakini bwana mimi nilivyochukua kwamba dada alisema kwamba anataka wanaume wagumu, wanaume fulani hivi. Watu fulani wamekunjwa sura, sio wauza sura, au sio bana?
Yeah.
Kwa maana hiyo yuko sawa. Alafu ninachoweza kusema ni kwamba kama kaniona na mimi basi bila shaka dada atakuwa anakula mchicha mzuri. Hongera kwake, si unajua?
Okay. Uliwahi kumfikiria Irene Uwoya labda katika wasichana ambao unawaangalia kwa jicho fulani la mahaba?
Ni msichana fulani mrembo, lakini unajua kumbuka kwamba Fid Q ndio yule yule mwenye ule mstari wa usiache ulichotaka maishani, ghafla tunakufuata kile ulichotamani. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo huwa na jicho la kutazama na appreciate uumbaji wa Mungu na vitu vingine na viacha kama ambavyo nimeviona. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba Irene ni mmoja kati ya kina dada ambao wanakula mchicha mzuri, unawasaidia kuona vyema. Kwa sababu kwa watu wengine sisi sio handsome boy, lakini tuna sura fulani ambazo unahitaji kuminya macho vizuri ili uone uzuri tulionao.
Okay.
Yeye kabahatika kuwa na jicho hilo, hongera kwake. Pamoja.